Sema shida yako.
Batuli mpenzi wangu, nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida na hela. Sina hela Batuli.
Ukiwa na shida zako ndo unanitafuta. Lakini vile ninavyovitaka mimi hutaki kuvifanya. Hivi ni mara ngapi nilishakwambia kuwa umwambie mkeo kwamba una kimada mwingine nje?
Batuli, mimi nakuelewa sana. Lakini pia yule, naomba utambue kitu kimoja. Yule ni mke wangu. Siwezi nikamfuata tu hivi hivi kumwambia kama mwanamke mwingine nje. Batuli, swali kama hili linahitaji muda.
Kama muda nilikupa na ukufanya kile ninachokitaka. Sasa basi, mimi mwenyewe nitafanya hii kazi na nitamwambia kila kitu.
Nakuomba. Basi sawa. Mimi nitaongea naye. Nitaongea naye kwa sababu ni mke wangu. Naamini atanielewa.
Haina haja, nilishakupa muda na ukauchezea. Sasa niache nifanye kile ninachotaka mimi. Makulusa, nakupa siku 3. Usipomwambia najua nini nitafanya.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Be mume wangu.
Hii nini?
Udi.
Wewe. Mara ngapi nakwambia sitaki kuona udi humu ndani?
Samahani mume wangu, nilikuwa nataka tu nisikie harufu.
Hebu zima huko. Nisikize kwa makini. Sitaki kuona damu ya aina yoyote humu ndani.
Karibu dada, karibu, nikusaidie nini?
Wewe unisaidie mimi na sio mimi nikusaidie wewe.
Wewe unanisaidia nini?
Anyway, nimekuja hapa kwa jambo moja tu, maana naona mumeo hajakwambia. Iko hivi, mimi unayeniona hapa nimesimama mbele yako muda huu, mimi ni mke mwenzio kwa huyo mumeo.
Dada, unachokiongea unakielewa kweli?
Unahisi labda nimechanganyikiwa?
Mume wangu hana mke mwingine nje zaidi yangu mimi, na wala hajawahi kusema hicho kitu. Naona umechanganyikiwa.
Mimi
Kama huna kingine cha kuongea, naomba uondoke.
Kusikiliza mkuu.
mtie kwenzi.
Kama ulivyoagiza mkuu. Au nimfuate ndani?
Hapana, tuondoke.
Sina mafuta, nipe lifti.
Twende.
Mke wangu, uko sawa kuondoka, lakini unaondoka katika kipindi kigumu sana.
Ungekaa mke wangu, ungevumilia. Haya mambo ya mpito. Na mimi kila kitu kingekuwa sawa.
Mume wangu, mimi nimechoka. Siwezi kuishi maisha kama haya. Acha tu niende. Na imani Mungu atakujalia kwenye hichi kipindi kigumu utakipita. Kwa hiyo usijali. Na siwezi kuishi tena na wewe. Nimechoka.
Uko sawa. Lakini tambua una damu yangu. Wewe ni mimba yangu sasa.
Ni sawa. Usijali, mimi nitalea. Nitalea mimba mpaka mtoto Mungu akinijalia nikijifungua. Na ukihitaji kumuona mtoto wako, uje wakati wote, muda wowote unakaribishwa. Lakini mimi kuishi na wewe siwezi tena. Naomba mimi niondoke. Ubaki salama.
Makulusa, unaenda wapi?
Nenda kwa mke wangu.
Mke wako. Okay.
Malizika eh?
Mimi sijaona tatizo lolote Makulusa, kwa sababu yeye mkeo ndo ambaye ameyataka. Angekubali mimi niwe mke mwenzie, hayo yote ingetokea.
Umenikosea sana. Mke wangu ana makosa. Mwenye makosa ni mimi hapa ambaye nimekutongoza wewe. Lakini kwa nini unamtusi mtoto wa watu? Niache Batuli.
Kwa hiyo Makulusa, mimi na mkeo nani wa muhimu? Hana chochote ambacho amekufanyia katika maisha yako. Mimi nimekupa nyumba, nimekupa gari, nimekupa pesa, lakini bado unaniona sifai.
Sasa nisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii sitaki nyumba yako, sitaki gari yako, sitaki kitu chochote cha kwako wewe. Niache na mke wangu.
Basi sawa, kama umeamua kumpenda mkeo au kumfuata mkeo, naomba kitu kimoja tu kutoka kwako, ili niwe na amani, niwe na furaha.